By the way, nani kuna time alikuwa anataka kubuy Arsenal, Dangote.
Ah,
Ziko amesemanga it's his favorite club.
alafu kuendaje?
Akasema kuna deal nataka kupiga. Kuna nitangoja hii kitu ya kuosha mafuta.
Mhm.
I think Nigeria for a big time wamekuwa wakituma mafuta nje.
Mm.
So yeye refinery alikuwa atengeneza the biggest. Unacheki na kamake.
Aha.
So akiulizwa akaenda, I think sijui ni station gani, CNN.
Yeah.
Akasema yeye ni fan wa Arsenal na deal ikivana ya mafuta ataibuy.
Mhm. Yeah.
I think ilikuwa ni $2 billion. Akasema nitaibuy, acha nimalize kutengeneza hii refinery ya mafuta.
Mm.
Ikimalizika hivi nakuja kubuy hiyo club.
Lakini Arsenali.
Lakini kumaliza nini? Hiyo ilikuwa some time back. Hiyo time Arsenal hata ilikuwa ina struggle zaidi.
Aha.
Juu alikuwa anasema financial yuko sawa, acha niwabuy nitawaweza.
Mm. Mm.
Cheki. Alafu hiyo deal kumalizika ya mafuta, wase wa gava wakaanza kumsumbua.
Mm.
Juu una imagine nini yako ni yako peke yako.
Shida ni Arteta. Eh.
Kikampuni manze, hiyo refinery ni big.
Aha.
So wase I think waliona huyu jamaa hapa. Already uko the richest in Africa. Tena unataka mafuta ni unataka kuisafisha hivi.
Mm. Mm.
Wakaanza kumsumbua, lakini alikuwa amejenga kampuni kubwa hapo.
Mm.
So ndio next time akaulizwa, kulienda aje? Sema story ya mafuta ikuenda fiti. Unaona vile kulienda.
Eh.
Lakini saa hizi naona Arsenal wako stable.
Yeah.
Nikasema shit, kina do. Nyewe kuwe na do ingine hata unapata by club, hiyo uko na do.
Eh. Mm.
Juu yenyewe huwezi saidia kila mtu Nigeria. So inabidi hata nijibambe.
Yeah.
Napenda Arsenal, acha ni buy club.
Yeah.
Nini ingine imekuwa ikihappen? Nani nacheki nani bado tu anasema anasimama.
Ah.
Je, anasimama akienda wapi?
Nani? Riggy G?
Riggy G.
Yeah, by the way nimecheki amesema
Ni atawezana na yeye.
yeye ndio atawezana na Ruto.
Zizi, Riggy G atulie. I think
Yeah. Is vile tulisema is doing great job, good job kuexpose whatever inaendelea, the shit inaendelea kwa government, but still is not the favorite.
mi
Unacheki.
Ndio akiingia kutakuwa na difference, unajua.
Eh,
Hata
hayuko kwa roho zetu, hayuko kwa roho za wapiga kura.
yeye nakwambia atakula hiyo pesa tushangae.
Yes, but he's doing. But they kuna people do better when they are outside making the noise. Unacheki.
Si kila mtu anaweza kuwa president.
Other than akiwa before msee mwingine wa madili aanze kukuwa corrupted, kununuliwa, he was doing well sana akiwa opposition.
Sasa Nani huyo? Jacob Juma.
Rao, eh,
Oh, Rao. Oh. Rao pia.
unacheki. So akiwa opposition anafanya kazi fiti, ana expose vitu mob.
Sasa akikula.
Yeah, sahi alipiga deal.
Sasa ndiye anaenda kuokoa watu.
Eh,
Hey, impeachment zi huyu tutamsave.
Check sasa hiyo ni deal. So Riggy G na feel pia wacha baki hapo akimulika wale wasee juu if he doesn't do that then hakutakuwa na transparency kwa government.
Government haitaki kukaa hivyo tu kenye wanataka.
Yeah, lazima kuna wasee tu anapiga kelele hapa. Yeah, bila opposition hawa wasee wakasikizana wote, juu hiyo ni pesa inakulwa, but the moment hawasikizani pesa ikuliwa, hawa wanapiga kelele.
Wanatuosha mbaya. Ujue tuko safe. Lazima watasema.
Exactly.
But you I think Gachagua z.
Yeah.
All that time hujaifikiria kuwa, lakini over sudden hizi 5 years zimepita unataka kuwa president.
Mm. Yeah. Mm.
Wezi, wewe tuaje.
Yeah. Alionja, alionja, aliona.
I think hiyo ni ile yenye aliona.
Yeah.
Ushaona hii kitu kwa hapa karibu but let's say. Hapo idhani hawana.
Yeah.